Amina.
Heshima yangu mbele zangu na mbele za Mungu, nimwite mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu Raphael Mwakasege aje kwa ajili ya kuendelea na ibada yetu. Mpigie Bwana makofi yanayostahili. Haleluya. Ongeza makofi zaidi kwa Bwana. Haleluya. Mpigie Yesu makofi zaidi. Karibu sana, Mungu akubariki sana.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Biblia inasema tutakapofika mbinguni sauti zitatoka kama sauti za maji mengi. Hallelujah. Sasa lazima tutabiri tukiwa hapa duniani na hasa katika kanisa la Mlima wa Moto, watu waitikie na nguvu zote. Hallelujah. Nasema hallelujah, hallelujah. Amen. Yes, Lord Jesus. Sante Yesu. Hallelujah. Shandarabakuria. Niweze kushukuru kanisa la Mikocheni B. Kwa kweli katika maisha yangu sikutarajia kwamba ningeweza kukanyaga katika kanisa hili. Hallelujah. Siwezi kujikweza, mimi ni mtu mdogo sana. Ni Bwana tu ameniheshimisha. Hallelujah. Nashukuru kwa heshima hiyo mbele za Mungu. Kwa kweli nashindwa hata niongee kitu gani. Hallelujah. Namshukuru Mama Mgeta, askofu wetu. Kwa kweli kama nikumuona nilikuwa namuona tu kivyo hivyo kwa mbali sana. Sikutarajia kama siku moja nitapata kibali mbele zake nikaja kutumika chini ya miguu yake. Mama, na appreciate sana. Ni Bwana kwa kweli. Sina la kusema ambao unaweza kusema likakupendeza na kufurahisha, ila pokea shukrani zangu. Hallelujah. Najua hapa nimeitwa ni mara ya pili. Nilikuwepo mwaka jana siku ya Pasaka. Sasa sijajua ni kizuri gani mlichokiona mkaniita tena mara ya pili hii. Basi Mungu awabariki sana sana sana. Hallelujah. Hallelujah. Nawashukuru wachungaji wote wanaotumika pamoja na mchungaji na askofu wetu Rose Mgeta. Mungu awabariki sana wachungaji. Neema ya Bwana iwe nanyi. Siku mkitoka hapa iwe ni Mungu amewaambia, Mungu atakayewaambia kwa sababu ya ufalme wa Mungu kupanuka, na mimi nitamwambia na askofu wetu, na mtaenda kwa amani kwa sababu najua mtainuliwa sana. Ila isije ikatokea hata siku moja ukajikimbiza mwenyewe tu kiuasi uasi, unasema naenda kuanza kazi ya Bwana. Kazi hizo huwa haziendi hata siku moja. Hallelujah. Haziendi, hazifanikiwi. Nilivumilia kukaa chini ya Askofu Mwasota kwa muda mrefu. Hata marafiki zake walikuwa wananisonga niende kwao, mpaka nikawa nawashangaa. Wengine wanasema tutakujengea kanisa, tutatunza kanisa lako miaka 6, tutakununulia gari, tutafanya nini? Na washangaa, hawa si marafiki wa askofu hawa, mbona wananisonga niende kwao tena? Lakini Mungu ameniambia niende huko. Mungu hajaniambia. Haleluya. Kwa nikavumilia mpaka wakati ulipofika, ili niwe na nguvu, haleluya, katika utumishi wangu, kwamba yoyote atakaye asi chini yangu nikitamka neno lolote limpate. Haleluya. Kwa sababu nina nguvu, sina roho ya uasi. Haleluya. Haleluya. Takuwa na mamlaka ya kutamka juu ya mtu yoyote ambaye atanifanyia fujo juu ya huduma.
Na laana zitampata. Ila kama na wewe umeasi, upandalo ndio utakaolivuna. Hutakuwa na mamlaka juu ya mtu atakayeasi chini yako. Haleluya. Mungu awalinde zaidi sana. Divine direction, uongozi kwa njia ya kipekee ndio uwe sehemu ya maisha yenu. Bwana atasema kitu, haleluya. Na kama hajasema, utatumika hapa milele mpaka Yesu anarudi, na kazi ya Bwana uifanye na taji iko mbele yako. Mungu awabariki sana watumishi wa Bwana. Haleluya. Mungu akubariki mwenyekiti wetu, umetuongoza vizuri. Haleluya. Haleluya. Mwakani kwa kweli ikawe fursa yenu ya kuvuna pesa. Sina mengi sana ya kushukuru, naomba mpokee tu shukrani zangu kwa ujumla kanisa la Mikocheni B. Neema ya Bwana iwe nanyi.